Alwiy TV.
Amiru Shuara Ahmad Shauqi Beke katika kutufundisha adabu sisi wanafunzi mbele ya masharifu, mashekhe, makhalifa, mbele ya walimu zetu, asema qum limuallimi wa fihi tabjila kada almuallimu an yakuna rasula. Asema simama kumsimamia mwalimu ama shekhe au mtu yeyote mwenye sharafu juu yake, simama kumsimamia kwa amri yoyote alikuambia. Wa fihi tabjila, kwani katika kusimama utapata jali na iz, kwa sababu ya kutukuza. Kwa sababu gani? Kada almuallimu an yakuna rasula. Tena imekuja fi'lu min af'ali almuqaraba, ya'malu amalu kana, yansibu alisma, yarfa'u alisma wa yansibu alkhabar. Ndugu zangu, tuko katika hadhara ya mabwana, tumekuja kwa mapenzi mbele ya mlezi wetu Sharif Muhammad, na tumeambiwa hubuhu fardhu, kuwapenda masharifu ni wajibu kwetu sisi watu wa tariqa. Wa fi hubbihim baraka, na katika kuwapenda tunapata baraka. Wallahi tumekuja kuteka baraka zao, fadhila zao, neema zao, na Allah atupe baraka zao, na Allah atupe mapenzi yao. Ndugu zangu, tuko katika habari ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ana sifa nyingi, amesifiwa. Amesifiwa na mashuara, amesifiwa na watu tofauti na masahaba, lakini mtume amesifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sisi tukimsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatuwezi kumaliza sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Mtume akamwambia Abubakar, ya Aba Bakar, ma yaarifuni haqiqati ghairu rabbi. Abubakar, hakuna mwenye kujua hakika yangu na dhati yangu katika umma wangu ila ni Allah. Kwa hiyo tutakapomzungumza mtume na kumsifu mtume bado hatujafikia kiwango cha mtume alivyokuwa. Famablaghul ilmi fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqi llahi kullihim. Imam Busiri. Kwa tutosheke na aya Allah alipomsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, aya pili kutoka mwisho sura Tauba, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufun rahim. Qad ja'akum rasulun min anfusikum, kwa hakika amekujieni mtume anaotokamana na nyinyi. Hakuwa ni malaika wala hakuwa ni jini, alikuwa ni mwanadamu. Azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Alafu sifa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwanza yamhuzunisha, yaizu alayhi kullu ma yashuku alayhi, kila yale yanawapa tabu na mashaka katika maisha, katika mazingira, mtume anamuumiza umma wangu, kwa nini wanakuwa hivi? Tena harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Lakini kwa waumini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepewa hizi sifa, raufun rahimun. Kama ni upole, mtume amezidia ule upole, imekuja sighatul mubalagha zote hizi. Kama ni huruma, mtume huruma yake imezidia. Kwa nini watu wasimsifu? Kwa nini watu wasimtangaze? Anas bin Malik radhiallahu anhu asema, khadimtu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 10 sinina fama lamani ala shay'in fa'altuhu au taraktuhu. Anas bin Malik Asema nimemtumikia mtume mimi miaka 10 namtumikia mtume, lakini hata siku moja mtume hajawahi kunikemea jambo kwamba kwa nini umefanya hivi, kwa nini umeacha hivi. Akhlaki za bwana mtume zilikuwa ziko juu, ni kwa sababu raufun rahim. Ndio wakati tuko madrasa tulikuwa tukiimba kasida ala ma raaina mithla tifli yatim fatan min quraishin munsifin wa rahim faman habbahu bisidqi nala shafa'atan faqad khassahu Allahu bi khuluqin adhim.
Sallu ala nabii.
Ala adatu istiftahi wa tanbih, fahamu, elewa, zinduka. Ma raaina mithla tifli yatimin, wallahi hatujapata kuona mfano wa kijana aliyekuwa ni yatima kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena fatan min Quraishin munsifin wa rahimin, tena kijana mwenyewe ni mwenye kusifika na sifa ya upole, huruma kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi zote ni sifa, kwani tusimsifu? Faman habbahu, basi yoyote mwenye kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bisidqi, lakini kwa kweli, kwa ikhlasi, akampenda mtume, akamfuata mtume, akamswalia mtume kiukweli kabisa, nala shafaatan. Hiyo tanwini iwadhu anil mudaf, taqdiruhu shafaatahu, atapata shifaa ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukimpenda mtume, kama leo limeanzishwa hadhara ya mabwana hapa, wametajwa mabwana wakubwa, tumepata baraka zao, kwa hakika tutapata mapenzi ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama kweli tumpenda mtume na tutamfuata mtume, basi tutapata shifaa ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Mungu amenipa makamu mahmud. Anasema huwa al-maqamu alladhi ashfa'u fihi an-nas, ni makamu ambayo nitawaombea watu katika makamu yale nikisimama. SHEIKH Muhanna, mmoja katika Ahlul Baiti, alikuwa akiandaa hadhara ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khalifa Masise alikuwa akimpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanapata shifaa. Tena Mtume anasema nitakuwa na birika ile haud ina maji, mauhu ashaddu bayadhan min al-laban, tena maji yenyewe ni meupe zaidi kushinda maziwa, wa ahla min al-asal, alafu ni matamu zaidi, ismu tafdhili hizo, kuliko asali, wa abradu min athalj shariba minhu almu'minun, wale waumini wanaompenda Mwenyezi Mungu na mtume watakunywa maji yale, mtume atawapa, watakunywa, watakunywa. Na mtu akinywa maji yale, lam yatma ba'dahu abada, hatosikia kiu. Allah atujalie tuingie katika hayo mapenzi. Faqad khassahu Allahu bi khuluqin adhim. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume kila nikimzungumza sitommaliza, sitommaliza. Katika hadithi iliyopokewa na Abdullah ibn Abdurrahman anabii asema siku moja nilikuwa na bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fadakhala haitan lirajulin min al-ansari fa idha fihi jamalun falamma ra'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam hanna al-jamalu wa dharafat aynahu. Asema siku moja nilikuwa na bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukitembea, ghafla mtume akaingia katika zizi la ngamia. Alipoingia katika zizi la ngamia akamkuta ngamia mmoja.
Yule ngamia alipomuona yule ni Mtume Muhammad sallallahu, mtume yule, hana aljamalu, ngamia alilia. Wallahi ngamia alilia. Angalia utukufu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa dharafat ainahu, na macho yake yakatoa matozi, matozi yakawa yanadondoka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamsogelea yule ngamia, famasahahu, akampapasa papasa, wasakata aljamal, yule ngamia akanyamaza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akauliza, man rabbu hadha aljamal, ni nani bwana wa ngamia huyu? Nani anayemsimamia ngamia huyu? Akaja kijana mmoja wa Kianswari akasema, li ya Rasulullah, ni mimi Mtume, mimi. Sikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, afala tattaqillaha fi hadhihi albahimati allati malakaka Allahu iyaha, wewe haumchi Mungu katika huyu mnyama ambaye Allah amekumilikisha, amekudhalilishia mnyama huyu, muogope. Innahu shaka alayya annaka tuji'uhu wa tu'dhihi. Akatoa sababu, huyu mnyama kanipa taarifa kwamba wewe unamshindisha njaa, unamfanyisha kazi ngumu, alafu wamuudhi, wamchapa. Kwa nini unafanya hivi? Tunarudi pale pale, raufun rahim. Kwa hiyo tukimzungumza Mtume hatuwezi kummaliza.
Alwiy TV.